Sisi ni wakali wa update, tunakusogezea zile update kali zote kutokea mitandaoni, lakini pia tunakusogezea zile interview kali za kinyamwezi kabisa kutoka kwa wasanii ambao wanafanya poa kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa, na hii hapa inaitwa Njaro Media. Na leo bwana, tumekutana na msanii mkali kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, namzungumzia DAYOO, na tunafahamu kwamba DAYOO sasa hivi kupitia digital platform zake ametubless na ngoma kali kupitia digital platform, na maanisha YouTube, lakini pia kupitia Instagram utakutana na promotion kupitia ngoma zake ambazo ameweza kuziachia. Sasa leo tumekutana naye hapa, tuna mengi ya kuzungumza kwa sababu sisi si wakali wa update, tunakusogezea zile update zote kali kutokea mtaani. E bana, inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa.
Karibu kupitia wakali wa update.
Nashukuru sana.
E bana, DAYOO sasa hivi kupitia digital platform zako umewabless wanao kupitia ngoma ambazo umeweza kuziachia. Weekend sasa hivi tunaizungumzia kupitia YouTube channel. Unazungumziaje mapokezi kwa hizi ambazo umeweza kuziachia?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru watoto ambao wamekuwa wakisupport. Weekend imetoka ina siku ya tatu sasa hivi. Lakini wimbo ambao unafanya vizuri, imagine ni audio tu, lakini unafanya vizuri YouTube mpaka umeingia trending kwenye Audiomack na kwenye digital platform zote ambazo inapatikana, basi inafanya vizuri, lakini pia mitaani watu wamepokea vizuri, maklabu. Kwa hiyo nashukuru mashabiki wote ambao wamekuwa wakiendelea kusupport.
Okay, sasa DAYOO, kuna watu ambao wanazungumza kwamba ili mziki wako uende mbali zaidi kuwafikia mashabiki, watu ambao wanaosikiliza mziki, ni lazima kuna vitu fulani hivi uvifanye before hujaachia ngoma. Yaani kuna kiki fulani hivi ambazo unatakiwa utengeneze ili ngoma zako ziende kwa ukubwa zaidi. Kwa upande wako umeachia Weekend, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba ni kiki ambayo umetengeneza, lakini ngoma unatuambia kwamba zimepokelewa vizuri kabisa. Unahisi ni utofauti uko wapi wewe na wale ambao wanategemea kuboost ili ngoma iweze kwenda mbali zaidi?
Mimi nadhani tu the way mtu alivyojiweka au alivyotoka. Unajua kila mtu ana style yake ya kutoka. So kuna ambao kuna wasanii wengi hawafanyi kiki lakini ngoma zao zinafanya vizuri. Unasema pia kaka zangu wa hip hop wengi wana ngoma zao zinafanya vizuri na hamna mambo ya kiki. Msanii kama msanii ni the way tu wewe ulivyojitune, yani wewe unafanya vizuri wapi. Kuna mtu mwingine bila kiki nyimbo zake haziwezi kufanya vizuri. So mimi mashabiki waliamua kusikiza muziki wangu na nikapata nafasi. Mimi naona muziki wangu ni bora zaidi kuliko hivyo vitu vingine.
Okay, sawa, lakini DAYOO kupitia mitandao ya kijamii nazungumzia, kulikuwa na moja kati ya doubt ambazo zinazungumza sana, lakini moja kati ya msanii mkubwa namzungumzia Alikiba alishawahi kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wananunua training issue kama watazamaji, kuna wasanii ambao wananunua, si unanielewa? So DAYOO, wewe ni moja kati ya msanii ambaye kupitia kiwanda unafanya poa, unatumia hizi digital platform, umetuambia kwamba ngoma zako zimeingia training. Hivi kuna njia ambazo msanii ambaye anaweza kuzitumia kwa ajili ya kununua training ama watazamaji?
Mimi sijafikia huko bado, lakini ndio maana sina ujuzi huo. Lakini naamini pia kwa sababu kama mtu anaweza kununua followers kwenye Instagram washindi kununua viewers, nadhani zile ni robots. Yanayozungumzwa yapo, lakini mimi sina uhakika nao kwa sababu sijawahi kufanya.
Na hujawahi kukutana na mtu ambaye anakuambia bwana DAYOO, tukifanya kitu hichi siku moja tu ngoma yetu inaingia namba moja on trending, lakini pia ma views kama yote?
Hapana.
Hujawahi kukutana na kama au ukae karibu na hawa A-list ambao wanajiita kupitia mitandao ya kijamii,
Hapana, sijawahi kukutana. Sijapata nafasi ya kukaa nao labda kunielezea, lakini mimi siamini kwenye hilo bana. Hauwezi kununua trending. Kukaa trending namba 1 bana ni nyimbo kufuatiliwa sana, tena nyimbo, yani nyimbo ikiongelewa sana ndio unaweza kukaa trending namba 1, lakini ikaikai eti kisome noma roboti, hapana.
nyimbo ikiongelewa sana.
Yeah.
Okay, sawa, lakini kwa sasa bwana, kuna mashabiki ambao wanasema kwamba wasanii wetu ni kama vile wanataka kupoteza mziki wetu. Nazungumzia Bongo Flava, wengi tunaona akiingia kupitia upande wa amapiano. So ni moja kati ya mziki ambao una trend sana kupitia mitandao ya kijamii. DAYOO, ukiwa kama msanii kupitia hiki kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, hivi ni kweli amapiano inaweza kapoteza asili ya mziki wa Bongo Flava?
Sio kweli kwa sababu unajua kila kitu kina muda wake. Mimi nadhani huu ni muda wa mapiano. Itafika pia muda Bongo Flava yetu tutarudi katika mstari wake na watu wataendelea kufanya na wataendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni upepo tu, upepo wake huu, basi watu enjoy.
Ni upepo tu.
Yeah.
Okay, sawa, lakini katika ile system ya kuachia ngoma zako, kwa sababu nimefuatilia ngoma zako kupitia mtandao wa YouTube, nimeona Weekend way ambavyo mapokezi mashabiki wameipokea, lakini pia nimeona Nana Blessing ambao umemshirikisha Bonge la Nyau. So ni moja kati ya mapokezi ambayo ya kibabe kutoka kwa mashabiki wewe ambavyo wameweza kuyapokea. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi wanazungumza, uwekezaji kupitia mitandao ya kijamii. Kwa upande wa DAYOO, uwekezaji hivi unaweza kusababisha kwamba ukapata watu wengi wengi wakawa wana views, share on trending namba moko, kuikimbiza ukimbizana na ambao wanakimbizana kupitia namba moja on trending. Ni uwekezaji ama kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili watu wakuzingatie zaidi kupitia mitandao ya digital platform ambazo tunaweka?
Uwekezaji pia ni muhimu kwa sababu unajua ukiwa na hela unaweza ukalipa watu wakuongelee. Kama nilivyokuambia mwanzo, unajua ukiongelewa sana ndio nyimbo inafanya vizuri. Yeah, so uwekezaji na vitu kama hivyo vinaweza kufanya pia muziki wako kufanya vizuri.
Bana, mwaka 2023 tupo mwezi wa 9 tunaelekea kukata hapa, lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumza sana ni wasanii kushindana kuimba ngoma za Kiingereza, lakini kutrending kupitia maeneo mbalimbali. Tumeona kuna battle kubwa sana. Vipi kwa upande wako, ushafikiria kuimba ngoma ya Kiingereza mwanzo mwisho?
Sijafikiria lakini ninazo, lakini sio za Kiingereza mwanzo mwisho.
Hujafikiria bado?
Yeah, ila ninazo ambazo nimechanganya Kiingereza kidogo lakini sio hivyo mwanzo mwisho.
Au ule upepo wa Single Again kama vile unaona kabisa jamaa kama anajipakulia sana minyama sana.
Hapana, ni nafasi yake unajua. Unajua Konde ni msanii mkubwa. Kwa hata akiimba Kiingereza kwake ni sawa tu. Kwa sababu asikilizwi hapa tu, anasikilizwa mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo sometimes wengine wanatamani kusikia akiimba Kiingereza ili wamuelewe anamaanisha nini.
Hivi leo ukiwa kama msanii unahisi kama uandishi wa Konde wa Harmonize kwa ile ngoma Single Again na ngoma ambazo zimetoka za Kiingereza ana deserve kuwa namba moko kwa ngoma kali kwa mwaka 2023 wewe ambavyo anazungumza?
Mimi si kiukweli mimi sijui vitu vya hivyo, lakini mimi kitu ambacho nakiamini mimi ni kwamba mpe mtu anachokihitaji. Na maana kwamba kama kuna mtu mwingine anambishia, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo inabidi tu mtu akubali, kama naye anajiona ni mwamba pia na mwenzake pia atakubali.
Ya kwa sababu tulimwona mtu kama Loy alikuja kusema kwamba Hennessy ni moja kati ya ngoma kali kabisa ya Kiingereza, so Harmonize asijipakulie sana minyama.
Yes, sasa unajua ndo kavo, yule mtu ana maono yake. Hata Harmonize pia hatakiwi kumjibu Lui kumwambia kwamba eti mimi ngoma yangu ndo kubwa kabishana. Na Lui alikuwa hatakiwi kumwambia Harmonize. Kwa hiyo mtu inabidi abaki tu na abaki kwenye mfumo wake. Yaani kama mtu anaamini yeye ni noma zaidi kuliko mwenzake, basi wewe baki tu na unoma wako, endelea kufanya kazi zako nzuri, watu endelea kusupport, lakini haina haja kujitangaza kwamba mimi nimefanya hichi na hichi na hichi. Mimi sioni kama ni bora zaidi.
Okay, sawa, lakini kuna kipindi pia tulipitia upepo mbaya kupitia mitandao ya kijamii, tulimwona mtu kama Master J, producer legend ambaye ana heshima kubwa kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, akizungumzia kuhusiana na wasanii kucopy idea ama kupaste baadhi ya vitu kutoka katika nyimbo za wa Nigeria, watu ambao wameendelea mbali zaidi. Kwa upande wako, msanii ambapo anatuhumiwa kucopy idea, wewe huwa unatengeneza fikra gani kwa upande wako kwamba kucopy ni sawa, lakini unaangalia na wewe ambavyo umekopi, ama kwa upande wako unahisi kabisa sio sawa kucopy idea ya mtu?
Kukopa idea sio mbaya, lakini kikubwa ni kwamba unaipata sound ambayo unaihitaji. Kwa hiyo mimi mtu nikiona amekopi nyimbo ya mtu yoyote, mimi naona ni sawa tu, kwa sababu alikuwa na uhitaji na hicho kitu. Huenda kafika au hajafika kama hapo labda, au kaimba hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea, lakini kukopi sio kesi.
Kukopi sio kesi.
Ya, kwa sababu hata mimi kuimba ikutokea tu eti mimi nimeanza kuimba, hapana. Nilianza kusikiza watu na mimi nikaanza kuimba kama wao, ndio nikaja kujipata mimi.
Yeah, so tunarudi nyuma kidogo tunakumbukia ile Nikuone. So tunarudi nyuma kidogo tunakumbukia ile ngoma ya Nikuone, moja kati ya ngoma ambayo ilipata mapokezi makubwa sana, na naweza nikazungumzia ni moja kati ya ngoma ambayo imekuweka kupitia ile mapu ama ule mziki wa kutazamwa sana na mashabiki. Tupe experience for the first time, una plani kuiachia Nikuone ilikuwaje?
Na kwanza kabisa mimi nakumbuka ilikuwa sijikuitoa kwa muda huu ambao nilikuwa nimeitiza. Ni kama hii weekend pia ninavyofanya. Kwa hiyo ilifanya vizuri kabla nyimbo kutoka. Hata nilivyokuja kuitoa niliona tu ni rahisi na wala sikuwaza kama ili hit. Ila zile mambo za watu, mtu anakuambia hichi na wewe unaona kwamba nyimbo imefanya vizuri, ukienda kwenye mashow na vitu kama hivyo.
Ila matarajio yake hayakuwa hayo ambayo nilikuwa nayawaza. Mimi nilikuwa nawaza tu labda itakuwa kawaida, lakini yenyewe ilifanya kwa ukubwa zaidi.
Okay, sawa mzee wangu, tufunge. So kwa mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Wakali wa Update Njaro Media, wangependa kuona kidogo ukiwapa zile flavor za DAYOO, kwa sababu ni mkali wa melody afu ni mzuri kabisa kupitia live. So tuwapitie live kupitia Njaro Media.
Ilikuwa Jumatatu ya mikosi, oya Jumatatu ya kufosi, yani Jumatatu sina tasenti, simu zangu hawashiki mabosi, da sinilibeti, kumbe na mkeka wangu metiki, oya hapatoshi, yani kwamba Jumanne kibosi, pull up.
Yes bana, huyu hapo ni DAYOO, msanii wa muziki kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, mkali wa melody, na amekuonesha way ambavyo anafanya kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani, mkali wa update kupitia Njaro Media. Sisi ni wakali wa update, tunakusogezea kila siku ya Jumatatu and up siku ya Jumapili tunakusogezea zile zote kali kutoka kwa wasanii wakali, zile interview, lakini zile zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Until next time, niseme tu hatuna la ziada.